Na nataka nikuambie, mtu ni kiwanda cha matatizo yake kwa asilimia kubwa sana. Ukikaa chini ukifanya critical evaluation utagundua hata yule mwana mpotevu alikuwa anakula kwa shida maganda ya nguruwe, anaishi kwa taabu na mateso mengi, hakuwa na matatizo. Tatizo lilikuwa yeye aliyeacha kula na kukaa nyumbani kwa baba yake, akaondoka kwenda kutawanya mali mjini. Na alipofanya critical evaluation akagundua, I am a problem really. Sina matatizo, siwezi kukaa hapa na kula na maganda ya nguruwe, sina dhiki ya kihivyo, lakini mimi mwenyewe ndio dhiki. Let me go. Akageuka akaenda kwa baba yake, akafika akamwambia, nifanye kama mtumwa, lakini hata kama sistahili kuitwa mwanao, lakini nifanye kama mtumwa wako. Aliporudi baba alimpokea na mavazi ya dhahabu na pete kidoleni na heshima.